وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. بسم الله الرحمن الرحيم. وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير. Watu ambao wanazembea katika hii ardhi kuishi maisha ya dini, tunaambiwa taarifa zao watakavyokuwa siku hiyo. Watakuwa wapumbavu, kila wanaloulizwa wanajibu, kwa sababu hawana jawabu nyingine zaidi ya kusema ukweli tu. Tulipoishia jana aya ya 9, kuanzia aya hiyo ya 8, Allah subhanahu wa ta'ala ametusifia wasifu wa moto utakavyokuwa. Takadu tamayazu min alghaidh, umekolezwa na ukakolea. Hapo ulipo ukiuona unakaribia kuonekanwa kama utatoka vile kwa ukali wake. Kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nadhirun, kila kundi la watu likitupwa mle motoni, wale wafanyakazi wa moto malaika wa motoni huwauliza, nyinyi hakukujieni mwonyaji? Qalu, watajibu bala, wametujia waonyaji. Qad jaana nadhirun, kwa hakika waonyaji walitujia na ujumbe walitufikishia. Fakadhabna, lakini tuliwakadhibisha. Waqulna ma nazzala Allahu min shay, na tukawaambia Allah hajateremsha chochote kumteremshia binadamu. Kwa hiyo nyinyi kudai kwenu mmetumwa, in antum illa fi dalalin kabir, hamuna isipokuwa mpo katika upotevu mkubwa. Waqalu, na watasema watu hao wa motoni kwa majuto, lau kunna nasma'u, kama tungelikuwa tunayasikiliza yale tulokuwa tunaambiwa. Ndo lau hiyo ya laeti ya laeti. Lau kunna nasma'u, kama tungelikuwa tunayasikiliza yale tunayoambiwa, ambayo ndo kama hivi huwa tunaambiwa lakini hatusikilizi mpaka siku hiyo ndo unaenda kuzinduka. Sema lau kunna nasma'u, kama tungekuwa tunayasikiliza, maana usikilizaji wa mazingatio, au naqilu, au tungekuwa tunayatia akilini, baada ya kusikia tunayazingatia. Ma kunna fi ashabi sair, kwa hakika sisi si wakuwa watu wa motoni. Tungeyasikiliza tuliyoambiwa na tukayatia akilini. Ma kunna fi ashabi sair, sisi si wakuwa watu wa motoni. Na nafasi ilikuwepo, uwezo wa kuyatekeleza tulioambiwa tulikuwa tunao, na kwa hakika ni mazuri, sio mabaya, lakini ni dharau. Tulidharau, tukakejeli, tukapuuza. Tungeyasikiliza na kuyafanyia kazi, ama sisi si wakuwa watu wa motoni. Faatarafu bidhambihim, watakiri makosa yao. Fasuhqan li ashabi sair, lakini ni kupotea kuliko mbali kulioje kwa watu wa motoni. Tunaondokea kwenye hiyo aya ya 10 leo. Waqalu law kunna nasma'u au naqilu, watasema watu wa motoni, lakini ndio washahukumiwa kuwa wao ni wa motoni na washaingia motoni.
Watasema lau kunna nasma'u, kama tungekuwa tunayasikia yale tunayoambiwa, kusikia kwa mazingatio, au naaqilu, au tungeyaweka akilini, ndo uko kuzingatia kwenyewe. Ma kunna fi ashabi sair, sisi tusingekuwa watu wa motoni. Waqala alkufaru, watasema makafiri, lau kanat lana uqulun nantafiu biha, lau ingelikuwa kule duniani tunayo akili ambayo tunanufaika nayo. Akili ndo hizi tumepewa, lakini hatunufaiki na akili zetu sasa hivi. Siku mtu atakapokuja kuona la, sikutumia akili vizuri, wakati unakuwa umepita. Sasa hivi anaambiwa mambo ya kiakili kabisa, anayafahamu, lakini humtuma akili yake aone vingine vipo vyenye thamani zaidi kuliko anayoambiwa. Sasa siku hiyo atakaposomewa makosa yake na yakamtia hatiani, ndo atasema maneno haya. Watu wa mjini husema atanyoosha maelezo, hapindishi maelezo. Lau kanat lana uqulun nantafiu biha, kama ingelikuwa tunazo akili ambazo zinaweza kutunufaisha kule duniani, tungezitumia akili zetu kwa manufaa. Au kunna nasma'u simaa talabil haqi au talibil haqi, au ingelikuwa yale tunayoambiwa tunayasikiliza usikilizaji wa mtu anayetafuta haki. Unaambiwa maneno, unakaa unayazingatia, halafu unapima hili kweli, lakini hili halina maana, hili lakini lina faida hili. Tungelikuwa tunayafanyia kazi yale tunayoambiwa. Multamisun lilhuda, kwa ajili ya kutafuta uongofu uko wapi? Ma kunna fi ashabi sair, ama kwa hakika sisi si wa kuwa watu wa motoni, lakini tumetumia time vibaya, na halafu ujumbe tuliofikishiwa tumeupokea vibaya, tumeupokea visivyo, ndo maana leo tumeingia katika mahala pabaya. Ma kunna nastaujibu lkhuluda fi jahannam, tungelikuwa tunayafanyia kazi tunayoambiwa na kuyatia akilini, tusingeliwajibikiwa na kukaa motoni milele. Faatarafu bidhambihim, kwa hiyo siku hiyo watu watakiri makosa yao, yani faaqarru biijramihim wa takdhibihim lirusuli, watakiri wao wenyewe kwamba waliishi kimakosa, dini walioshikilia ilikuwa sio, mwenendo wao wa maisha ulikuwa mbaya, hili watakiri wenyewe. Watakdhibihim lirusuli, na watakiri kwamba mitume walikuja lakini tuliwakadhibisha. Wenyewe watakiri, uliwatuma mitume wako lakini tuliwakadhibisha, tukawaambia hivi, tukawaambia hivi. Fasuhqan li ashabi sair, suhqa maana yake bu'da, huyu mtu yuko mbali sana na mafanikio. Fasuhqan li ashabi sair, ai maana yake fabu'dan wa halakan li ahli nari, wako mbali sana na ridhaa ya Allah na rehema zake, na wameangamia vibaya sana watu ambao watahukumiwa kuingia motoni. Walikuja duniani, akili walikuwa wanazo, si wenda wazimu, maana mwenda wazimu haandikiwi dhambi. Akili walikuwa wanazo, walipewa taklifu hawakuzikubali. Fanya hivi kakataa, hivi usifanye kafanya, kwa inda kabisa. Siku hiyo ndo anaenda kukiri makosa yake, lakini kukiri huku hakutokuwa na faida yoyote. Qala Ibn Kathiri, na amesema mwanawachuoni Ibn Kathiri, adu ala anfusihim bilmalamati, watu watakaohukumiwa adhabu watarejea kwenye nafsi zao kwa kuzilaumu, yani watajilaumu wenyewe.
Kila mtu atakiri yaliyonifika ninastahiki kwa sababu nimeyatafuta mwenyewe. Niliambiwa niswali nikakataa. Nimekuja duniani fakiri, sina akili, sina mali, lakini Mungu aliponipa mali, aliponijaribu kunambia toa, nikagoma. Kulikuwa kuna vipindi vya musim vya kuchuma, tukahimizwa sana tufanye mambo mema, sikufanya. Kwa hiyo kila kitu ambacho ilikuwa ni fursa ya wewe kupanda juu ukaipoteza, utakijutia siku ya Kiyama. Wanadimu, watajuta watu hawa, haithu la tanfauhumun nadamatu, watakwenda kujuta sana, lakini namna ambayo watajuta, kujuta kwao kutakuwa hakuna manufaa yoyote, hainufaishi. Mtu hujuta akanufaishwa na majuto yake hapa duniani. Kakosea, bado wakati upo, akajuta, kwa nini nilikosea? Fursa ya kutubia anayo, akaitumia, kaomba msamaha, akakubaliwa, alafu akabadilisha tabia, badala ya mabaya akafanya mema, akamalizia hivyo. Huyo hana matatizo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ukajute huko, ukaombe msamaha huko huko, yote hayo hayasaidii. Waljumlatu duaiya, sentensi hii aliyomalizia aya Allah subhanahu wa ta'ala ni kama maneno ya kuwaapiza, fasuhqan li ashabi sa'ir, wawe mbali na rehma za Allah watu ambao watahukumiwa kwenda motoni. Ni kama sentensi ya kuwaapiza vile. Abadahumullahu min rahmatihi, Allah atawabaidisha mbali na rehma zake. Wasahaqahum suhqan, na awatupilie mbali huko huko, hata kwa kutupwa hakuna nafasi tena ya wao kupata marejeo mazuri, wakapata takhfifu, salama, wakasamehewa. Aliyekosea akataka kusamehewa atafute kusamehewa hapa duniani, hapa tulipo. Mambo yote, fursa zote zimewekwa hapa. Umekosea sawa, basi tubu. Tena Allah anabembeleza, ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha. Mshakosea sawa, tubieni basi kwa Allah, na mkitubia mtubu kweli, sio mnamtania. Unafanya kosa alafu unasema nimetubu, kesho unalirejea tena lile lile, hiyo sio toba. Ukitubia tubu kweli kweli, yule unayemuomba msamaha aridhike kweli, mja wangu kajirekebisha kweli, anajutia aliyoyafanya, hapo utasamehewa. Lakini ukaombe msamaha huko huko, hakuna mahala pa kuomba msamaha ukakubaliwa. Thumma, kesha baada ya aya hiyo, lamma dhakara hala al-ashqiyai al-kuffari, baada ya Allah kututajia hali ya watu waovu makafiri, atba'ahu bidhikri hali suadai al-abrar. Aya zinazofuata amefuatisha Allah kwa kututajia hali za watu wema waliofanikiwa. Faqala, akasema hivi, innal ladhina yakhshawna rabbahum bilghaib. Hayo yaliyotajwa ni kwa watu wazembe ambao hawazinduki katika maisha haya ya dunia, ambayo ndo maisha muhimu kwa mtihani wao, mpaka wanaondoka hapa wamefeli. Ama upande wa pili, innal ladhina yakhshawna rabbahum bilghaibi, wale waja wanaomuogopa Mola wao kwa ghibu. Bilghaibi bimaana hapa Allah hatujaonana naye, tunasikia tu taarifa zake, lakini zinakaa akilini, tunamuogopa, tunatishika tukikabiliana na makosa. Yani ukishafanya lile kosa, moyo unapiga, nikifa sasa hivi hapa inakuwaje? Naendaje kwa Mola wangu? Muumini huwa yuko hivyo. Sasa wale watu wanaoishi kwa woga, wanamuogopa Mola wao, wanaogopa kuondoka hapa wakenda kwake wakiwa wamekosea, ndao bilghaibi, bimaana Allah hatujaonana naye, wala hatuhisi akikasirika kwamba la leo kakasirika, wala hatuhisi akifurahi, utasema leo Allah kafurahi sana, leo nimefanya jambo kalipenda, huhisi. Kwa hiyo mambo yote unayafanya kwa ghibu. Wanaomuogopa Mola wao kabla hawajaonana naye kwa ghaibu, yani maana yake alladhina yakhafuna rabbahum walam yarauhu, Wale watu ambao wanamuogopa Mola wao kabla hawajaonana naye bado. Allah atujalie na sisi tuwe ni miongoni mwa hao. Wayakufuna anil maasi, na zile fursa za kumwasi Allah zikijitokeza wanajizuia. Yakufuna, wanajizuia anil maasi, na kutenda matendo ya kumwasi Allah. Wanamuogopa na pia wanaogopa kutenda matendo wakamwasi hapa duniani. Talaban limardati llahi, uoga huo na kujizuilia kufanya makosa ni kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah. Watu wenye tabia hiyo duniani, lahum maghfiratun wa ajrun kabir, hawa ndio wanaopata msamaha wakiteleza, wakiingia kwenye makosa na wakaomba msamaha, hawa Allah anakuwa ni mwepesi kuwasamehe. Lahum maghfiratun, hawa huwa wanasamehewa, tofauti na wale ambao wamefanya makosa huku wanafurahia, hawakutubu, hawakuomba msamaha mpaka wakaenda nayo kwa Allah, ndio wale walozungumzwa huko mwanzo. Lakini wale ambao ikitokezea accidentally kakosea, kateleza, basi unamuona anavyohangaika kutafuta mazingira ya kusawazisha kosa lake. Hawa lahum maghfiratun, Allah amewaandalia msamaha, atawasamehe. Wa ajrun kabir, na amewaandalia ujira mkubwa kwa yale walioyatenda, walioyapatia katika amali njema. Amali zao njema wanalipwa na makosa waliokosea wanasamehewa. Lahum inda Allahi almaghfira, hawa mbele ya Allah watapata msamaha azima mkubwa, lidhunubihim, kwa makosa yao waliokosea duniani. Wa thawabun jazilun, na watapata thawabu za kutosheleza nyingi. La ya'lamu qadrahu ghaira Allah, hakuna anayejua kiwango kima cha thawabu watakazolipwa ila anajua Allah mwenyewe. Kwa hiyo wanapata msamaha kwa sababu ya minor mistakes walizofanya, makosa madogo madogo ambayo pia waliyaombea msamaha, na wanapata thawabu nyingi kwa mema yao waliofanya wakapatia mbele ya Allah Taala. Wa asiru qawlakum au ijharu bihi, na hapo duniani penu hapo. Wa asiru qawlakum, nong'oneni, yasemeni siri maneno yenu, au ijharu bihi, au yazungumzeni hadharani, jahra, mufunge na amplifier na vipaza sauti. Fanyeni siri au fanyeni jahra. Alkhitabu, maneno haya, lijamii lkhalqi, Allah anasema na viumbe wake wote, waumini, makafiri, wanaotenda, wasiotenda, wanaotenda vizuri, wanaotenda vibaya. Anakusudia ujumbe huu kuwafikishia viumbe wake wote. Wa asirru qawlakum au ijharu bihi, nong'oneni maneno yenu mseme kwa siri au semeni jahara, kwa sauti kubwa. Yani ukhfu qawlakum, nong'oneni mnapoongea, nong'oneni maneno yenu, yafanyeni ya siri. Wakalamakum, qaulakum, kauli zenu, wakalamakum, na maongezi yenu. Ayuha nasu, enyi watu, fanyeni siri maneno yenu, au alinuhu wa adhhiruhu, au yafanyeni alania, dhahir shahir. Fasawaun, kwenu nyinyi mbele ya Mola wenu ni sawa sawa. Akhfaitumuhu, mkinong'ona mkaficha maneno yenu, au adhhartumuhu, au mkayadhihirisha mkasema hadharani. Fa inna Allaha ya'lamuhu, Allah anayajua yote. Ni kama katika sura ya 13, Suratu Radi, Allah amesema sawaun minkum, ni sawa sawa kwenu nyinyi hapo duniani kwenu, man asarra alqaula wa man jahara bihi, mtu ambaye maneno yake hunong'ona akamnong'oneza mwenzake, Akamtafuna sikio, akaambia hii ninakupa siri, sijamwambia yoyote, nikiisikia pahala najua wewe umevujisha. Ukanong'ona. Au ukaita vyombo vya habari, ukatia kwenye mitandao ya jamii, ukasema kwa sauti kubwa. Kunong'ona siri na kusema kwa dhahir mbele ya Allah ni sawa sawa. Sawau minkum ni sawa sawa, ni mamoja kwenu. Man asarra alqawla wa man jahara bihi, anayenong'ona maneno yake au anayoyasema jahara kwa sauti kubwa, hawa wawili mbele ya Allah ni sawa sawa. Usije ukafikiria mkinong'onezana yeye huko aliko hasikii, ndo maana yake. Anamsikia mwenye kunong'ona kama anavyomsikia anayesema sana, ndio hiyo maana yake sawaun. Waman huwa mustakhfin billaili wa saribun binnahar, na ni sawa sawa kwenu mbele ya Allah yule ambaye ananyatia kufanya mambo yake kwa siri usiku kizani asionekane, yule mbele ya Allah ni sawa sawa na anayefanya mambo yake mchana. Kama anavyomuona mtu aliyoko mchana kweupe, ndivyo anavyomuona mtu anayenyatia kwa kujificha usiku. Kwa hiyo Allah haathiriwi na kiza na mwangaza, sauti ndogo na kubwa, haathiriwi na hivyo vitu kama vinavyoathiri watu. Mkikaa chemba kwenye ukuta wa nyuma msikitini kule mkanong'ona, mmegusana bega na bega, sote tumo msikitini, lakini hatutosikia mnaongea nini, lakini Allah anasikia mnachoongea. Kama anavyosikia haya yanayotoka kwenye bomba, ndivyo anavyosikia yale yanayonong'onwa. Fa inna Allaha ya'lamuhu, Allah yote hayo anayajua, na kudhihirisha kwamba anayajua ya kunong'onwa kama anavyoyajua ya kusemwa sana. Anasema innahu alimun bidhati sudur, Allah anayajua mpaka yaliyomo vifuani. Siri huwa ni kwamba umetoa maneno ukamnong'oneza mtu, hiyo ndo inakuwa siri. Lazima igure kutoka mahala pamoja iende ikawekwe mahala pengine. Lakini dhatu sudur, yaliyomo nyoyoni, haya siyo siri. Yani hata mtu mwenyewe hajatamka bado, anafikiri tu, anayadadavua tu moyoni mwake. Allah anakujua hapo ulipokaa, unapanga nini, unafikiri nini. Inasemekana kuna siku walikaa Makureshi kwenye jumba lao lile la mikutano linaitwa Darun Nadwa. Mikutano muhimu mikubwa ndo hufanywa pale, na maamuzi yanayotoka hapo, maazimio ya vikao ndio yanayoingizwa kwenye utekelezaji, kwenye utendaji. Waliweka kikao wakajadili namna ya kumuua Mtume, ili hii fikra aliyokuja nayo ya kuhubiri la ilaha illa Allah waitokomeze, wabakie na dini yao ya wazee wao. Kwa hiyo ilikuwa ni kikao hot kweli kweli hicho, na kwenye kikao hicho Ibilisi alihudhuria. Kwenye ukumbi watu hawakuwa wanamjua, mpaka wakaulizana, huyu mwenzetu hatumfahamu ni nani, na hiki ni kikao nyeti cha wakubwa wa hapa. Ibilisi kaja kwa sura ya mtu mzima kizee, akawaambia, ana sheikhun min Najdi, mimi ni shekhe nimetoka Najdi hapo. Shekhe kwa maana mtu mzima. Nimesikia taarifa ya kikao hichi na kwa umuhimu wake nimeona na mimi nije nichangie rai yangu. Wakamkaribisha. Najdi ni sehemu hiyo hiyo ya Saudi Arabia, lakini ni mji mwingine wa mbali na pale walipo watu Maka. Wakamkaribisha. Kwa hiyo yaliyopangwa hapo ndo kama yale yaliyozungumzwa katika Suratul Anfal, wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka au yaktuluka au yukhrijuka. Kumbuka Muhammad, makafiri walipokupangia njama Jambo gani kubwa wakufanyie ili wakomeshe hii kampeni yako? Liyuthbituka, wakufunge jela ili usionane na watu. Kawa jela ndo uko jela, umedhibitiwa duniani huko na akhera hujafika. Wanakuwa isolate na society, uko mbali na watu. Au yaktuluka, au wakuue kabisa duniani uwe hupo, wapumzike na maudhi yako. Au yukhrijuka, au wakutoe nje ya nchi, ukatafute pahala huko ukaishi, sio hapa kwao. Ni kikao moto kilikuwa, na yalikuwa yanatakiwa maazimio muhimu makubwa yatakayomaliza fitna alokuja nayo Muhammad, kama wenyewe walivyokuwa wanadai. Sasa kwa unyeti wa kikao na jadhba za wachangiaji mada, ule ukumbi ulikuwa unavuma, ukumbi ulikuwa unavuma. Muendesha kikao anasema vyake, na wajumbe huko kwenye maeneo yao na wao huwa wananong'ona nong'ona, wengine wanachangia na maarifa, watoe rai gani muhimu itakayokubalika, itakayoleta tija. Sasa kule kuvuma kwa ukumbi ukasababisha Abu Jahli akatoa sauti ya kuwanyamazisha, order please, tafadhali nyamazeni kimya. Halafu akasema maneno huyu bwana Abu Jahli, in aradtum an tatakallamu fi sha'ni Muhammadin fatakallamu sirra hatta la ya'lam ilahu Muhammadin fayukhbirahu. Tunafeli kwa sababu ya hii midomo midomo yenu. Mnapotaka kuzungumza kujadili jambo linalomuhusu Muhammad, kuweni wa kimya, hii ni siri yetu. Takallamu sirran, ongeeni kidogo kidogo, tuongee siri. Ili itasaidiaje siri? Hata la ya'lama ilaha Muhammadun, hata la ya'lama ilahu Muhammadin fayukhbirahu, ili huyo Mungu wa Muhammad asijue tunaongea nini, atamjulisha. Yani yeye kaona lile zogo likiwa juu, hata huyo Mungu wa Muhammad atasikia kinachojadiliwa. Kwa hiyo atamjulisha mtume wake kabla hatujafanya maamuzi. Rai ya mtu tena anaonekana msomi, anaitwa Abul Hakam, kawashauri watu waongee siri ili maneno yao wanayoyajadili yasisikike mbali, Mungu wa Muhammad asisikie, kwa sababu akisikia atamjulisha. Sasa hii ndo akili ya huyu mtu anaitwa mtu Abul Hakam, baba wa hikma. Na ndiyo sababu Mtume akambadilisha jina akamwita huyu si Abul Hakam, huyu ni Abu Jahali, baba wa ujinga. Ule ujinga huyu ndo baba yake. Sasa Allah ndo akasema, kamshushia mtume wake, watu wako huko wananyamazishana, waongee siri nisisikie, kwa sababu nikisikia nitakujulisha. Umefahamiana? Sasa waambie, wa asirru qawlakum au ijharu bihi, nyie maneno yenu mkisema siri au mkayasema jahara waziwazi hadharani, ni sawa sawa mbele ya Mungu, kwa sababu huyo Allah innahu alimun bidhati sudur. Kwenye sura ya 20, Suratu Taha, Allah akamwambia Musa, innahu ya'lamu aljahra wa ma yakhfa, kwenye Suratul A'la. Lakini kwenye Suratu Taha akasema innahu ya'lamu sirra wa akhfa, hakika Allah anajua siri na kilichofichikana zaidi ya siri. Innahu ya'lamu sirra wa akhfa, Allah anajua siri na kilichofichikana zaidi ya siri. Sasa mtu anaweza akajiuliza, chini ya siri kuna kitu chengine kilichofichikana zaidi ya siri? Ehe, ndiyo kipo, ndo hichi hapa, innahu alimun bidhati sudur, kilichoko ndani ya kifua cha mtu hicho hata hakijawa siri, maana huyo mtu mwenyewe hajamdokeza mwingine yoyote. Allah anakijua, na anajua Allah jambo utakalolifanya wewe miaka 5 ijayo, hata hujalipanga, hicho ni akhfa mina sirri. Kwa hiyo ukiuliza ahunaka shay'un akhfa mina sirri, hivyo kuna kitu katika ulimwengu huu kilichojificha zaidi ya siri? Naam, kipo. Dhatu sudur ni kile kilichomo moyoni mwa mtu, hicho kimejificha zaidi kuliko siri. Sasa nyinyi asiru qaulakum, nong'oneni mfanye siri maneno yenu, au ijharu bihi, au semeni mchana kweupe hadharani kwa sauti kubwa. Haya ni sawa sawa mbele ya Allah, kwa sababu Allah innahu alimun bidhati sudur, Allah anayajua mpaka yaliyomo nyoyoni, hayajazungumzwa bado anayajua. Innahu taala, hakika Allah mtukufu, alalimu bilkhafaya wannawaya, Allah anajua siri za watu na nia zao. Umenuia kufanya nini? Umekusudia kufanya nini? Baada ya muda gani? Allah anajua. Kwa hiyo haya yamejificha zaidi kuliko siri. Alkhafaya ni mambo yaliyojificha, wanawaya na nia na dhamira za watu, Allah anazijua. Ya'lamu ma yakhturu fil qulubi, anayajua yale yanayopita nyoyoni mwa watu. Wama tuwaswisu bihi sudur, na yale ambayo ni ushawishi wa moyo. Moyo unakutuma, ndio ile tunaambiwa inna nafsa la amaratun bisui, nafsi huwa inampangia mwenye nafsi hiyo mambo. Yule mtoto mzuri unamwacha hivi hivi, na we mwanamme mzima utakuwa huna maana. Basi nafsi mbaya inakuambia hivi, changamka. Basi ile nia kabla hujamwambia mtu, Allah anaijua. Dhamira ya jambo ulokusudia kufanya hata kwa muda wa mrefu ujao, Allah anajua. Qala Ibn Abbas, amesema Habrul Umma Abdullah ibn Abbas, nazalat fil mushrikina, aya hii ilishuka kuwahusu washirikina wale waliokuwa wanajadili jambo lao. Kanu yanaluna min rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, walikuwa wanamjadili Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fayukhbiruhu Jibril bima qalu, na Jibril alikuwa huenda kumwambia Mtume, watu wako wamesema hivi, wamepanga hivi. Kuna mijadala mingine imefanywa Maka, Mtume hayupo Maka, yuko Madina. Waliojadili ni watu wawili tu, wamekaa chumbani, sio nje. Wakajadili, wakafikia maamuzi muafaka. Mmoja akamwambia mwenzake, lau kama ingelikuwa si deni ninalodaiwa na watoto wangu bado wadogo, wengine wako kwenye umri tegemezi, wananitegemea mimi, ningejitolea muhanga nikamfata Muhammad Madina, nikenda nikamuua. Lakini hili jambo ni bahati nasibu, nikipatia sawa, nikikosea watoto wangu watakuwa hawana mlezi na madeni ninayodaiwa yatanigharimu, sababu hata huo wakati wa ujahilia Waarabu walikuwa katika masala ya uaminifu ni waaminifu, mambo ya ujasiri ni majasiri, ukarimu, wengine walikuwa wanasifika sana kwa sifa ya ukarimu. Kwa hiyo naogopa mtu kufa akiwa anadaiwa. Mwenzake akaambia, kama ni hilo tu liko kwenye dhamana yangu bwana, kwa hili nitakuunga mkono, watoto wako ni watoto wangu, nitakaa na wanao kama ninavyokaa na wanangu.
Na madeni yako niorodheshee tu, unadaiwa na nani na nani na kiasi gani. Kwa hili tuko pamoja, nenda. Huyo bwana akatoka akanoa upanga wake akautia kwenye moto, halafu baada kuwa moto akauchovya kwenye sumu. Yani ule upanga uliochovya sumu si lazima kukate nao pakubwa, akikuparuza tu kama umegongwa na nyoka, sumu ndo inaingia kwenye damu, unakufa. Basi katoka huyu bwana, kashakubaliana na mwenzake, watoto wake wako chini ya dhamana ya huyu mwenzake, madeni yake akifanikisha au asifanikishe yatalipwa. Katoka mguu mosi mguu pili mpaka Madina. Alipofika Madina, watu walinzi wa Mtume, watu wana taaluma zao, wakimuona tu mtu asema huyu ana mashaka na sisi tuna shaka naye, wakamkamata wakampeleka kwa Mtume akiwa kafungwa. Alipofika kwa Mtume akawaambia, haya, mbona hivyo? Huyu tuna mashaka naye, tunaona hajaja kwa kheri. Na ilikuwa ni kipindi baada ya vita vya Badri, kuna watu wamekamatwa mateka wako Madina, na huyu aliyekwenda kwa lengo la kumuua Mtume kule Madina kuna mwanawe ni miongoni mwa mateka. Kwa hiyo alipofika akasema, haya, kilichokuleta nini? Kwanza mwachieni. Wakamwachia. Sogea karibu, akasogea. Mtume anamjua huyo bwana, akamwita kwa jina lake, haya, niambie kilichokuleta nini? Akaambia, kilichonileta si unajua habari uliotufanyia bwana, katika mateka uliowakamata kuna mwanangu huko, to nimekuja tuzungumze kuhusu mwanangu. Kabadilisha mada. Wake ukishtukiwa na wewe unakuwa kidogo unaadhirika. Sema kilichokuleta. Kilichokuleta kweli mwanao yupo, najua, lakini wewe si ulikaa na fulani na fulani mkajadili kwamba kikwazo kilikuwa ni madeni unayodaiwa na watoto wako bado wako umri tegemezi, ukaandaa upanga wako ukatia sumu, umekuja hapa kuniua. Sasa unabadilisha maneno, nyoosha maelezo, kimekuleta nini? Yule bwana kakodoa macho, hakuamini aliyoyasikia. Na baada ya kuambiwa hivyo akasema, ashhadu annaka la rasulullah, wallahi nashuhudia wewe ni mtume wa Mungu kweli, wallahi naamini unaletewa wahi, kwa sababu maneno ulionambia ni kweli. Tumekaa mimi na fulani na fulani, lakini tulikuwa watu wawili tu, hatukumuhusisha mtu mwingine. Hii ni siri yangu mimi na yeye, na nimetoka na makubaliano hayo ni mimi na yeye chumbani tumekaa. Kwa hiyo na hakika Mola wako ndo kakuletea wahi, kakuelezea kilichojiri. Akasilimu yule bwana kule Maka anasubiri, anawatangazia watu Maka nzima pale, subirini dakika chache tu. Watu wa mjini Unguja wanasema dakika sifuri. Wanamuona yule bwana ana furaha, mbona hivi mwenzetu una nini? Sisi tuna majonzi, watu wetu kule wametekwa. Nyinyi subirini matokeo, dakika sifuri tu, karibuni mtapata jambo la kuwafurahisha. Kumbe mwenzake kule kesha silimu anapigwa darsa. Unaona? Sasa haya ni matokeo, sio hilo moja, mengi. Walikuwa wanasema mara nyingi tukimjadili Muhammad tunafeli. Sasa acheni porojo zenu hizi, kuropoka ropoka ovyo na kuvujisha siri za vikao, kwa sababu Mungu wa Muhammad anamfikishia taarifa na halafu tunafeli kufikisha yale tunayoyapanga. Kwa hiyo sababu ilikuwa ni hiyo, nazalat fi mushrikina, iliteremka kuhusu mushrikini. Kanu yanaluna min rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, walikuwa mara nyingi hufedheheshwa, siri zao zinavuja na mtume anazisikia, anawaambia kabla hawajafanya waliokusudia. Fayukhbiruhu Jibril, Jibril huwa anamwambia mtume bima qalu, yale ambayo makafiri wameyasema. Faqala ba'dhum li ba'dhin, wale washirikina ndo kwenye mkutano wa huo wakaambizana wenyewe kwa wenyewe, asirru qaulakum, mkisema semeni siri, ficheni maneno yenu, hata la yasmau ilahu Muhammadin, hata la yasmau ilahu Muhammadin, mpaka Mungu wa Muhammad asisikie.
Sasa wewe utasema semaje mpaka Mungu wa Muhammad asisikie? Ni kwa sababu wamemwanda estimate, hawamfahamu. Wanaona kama wao wanavyoona masanamu yao pale, ukawa nje ya Maka hayakusikii, basi na wanamfikiria na huyo Mungu wa Muhammad, labda Muhammad huja huyo Mungu wake wakaonana naye, au yeye huenda aliko akaonana naye. Walikuwa wana mawazo kama hayo. Kwa hiyo semeni siri Mungu wa Muhammad asisikie, kwa sababu akisikia anamjulisha. Fa akhbarahu Allahu, Allah ndo akashusha aya hizi kumjulisha Mtume sallallahu alaihi wasallam annahu la takhfa alaihi khafiyatun, kwa binadamu lolote atakalolifanya halipo linalojificha aliyemuumba binadamu akawa halijui. Wa asiru qawlakum au ijharu bihi, fanyeni siri maneno yenu au fanyeni jahara maneno yenu. Innahu alimun bidhati sudur, Allah anayajua mpaka yaliyomo vifuani yalokuwa hayajasemwa bado. Kwa hiyo msiambizane kusema siri, hata zile dhamira zenu anazijua. Ala ya'lamu man khalaqa, hivyo aliyeumba awe hajui. Wewe umeumbwa kutokana na sababu dhaifu, tumboni kwa mama, kizani, ukasetiwa vitu vyako viko sawa sawa, mifupa, mishipa, mpaka ukawa na akili. Aliyekutengeneza hivyo awe hajui, wewe unajua kuliko yeye. Ala ya'lamu man khalaqa, hivi aliyeumba awe hajui? Ala ya'lamu alkhaliqu makhluqatihi, aliyeumba awe hajui siri za viumbe wake? Maneno gani hayo mnasema? Kaifa la ya'lamu man khalaqa al-ashya'a wa awjadaha, vipi asijue yule aliyeumba vitu na akaviweka katika uwepo kwenye ulimwengu huu? Vipi asijue sirra al-makhluqati wa jahra, asijue siri za viumbe vyake na jahara zao? Muumba anajua tu. Wa huwa al-latifu al-khabir, tena huyo muumba Allah katika sifa zake al-latifu al-khabir. Latafati ni vitu vile vyepesi visivyoonekana, kama unavyoona hewa. Hewa tunaihisi na tunajua ipo, tunataja hewa, lakini huioni kwa macho. Kwa uzito inapimwa hewa. Hata ukinunua mtungi wa gesi unaambiwa huu wa kilo 30. Naona, lakini huioni. Na kuna vitu vingine achilia mbali na hewa, ambayo ni kitu ambacho unakihisi, unaweza ukakipima. Kuna vitu kama njaa kwa mfano, ni kitu latifu. Njaa ipo, unaihisi njaa, lakini unaiona, unaishika, unaweza kuidhibiti. Sasa Allah latifun, kwamba yeye ni mtambuzi wa vitu kama hivyo ambavyo nyinyi hamvijui. Yeye ndo kaviumba na ana elimu navyo, anavijua, anajua na viwango vyake. Khabir, yuko aware na vitu vya dhahiri vinavyoonekana kila pahala. Kwa hiyo anavijua vya siri na anavijua vya dhahiri, anavijua vikubwa na anavijua vidogo, anavijua vigumu na anavijua vilaini. Allah kaumba. Na kwenye ulimwengu huu kuna vitu vingi vingine nyeti, vidugu vidugu, vilaini vilaini kama hivyo vya siri, anavijua. Sasa nyinyi mnapanga mseme siri asisikie. Vipi asijue aliyeumba siri za viumbe vyake alivyoviumba? Ala ya'lamu man khalaqa, bimaana ala ya'lamu alkhaliqu makhluqatihi, hivyo aliyeumba asiwajue aliyowaumba, muumbaji asivijue viumbe vyake. Kaifa la ya'lamu man khalaqa al-ashya'a wa awjadaha sirra al-makhluqi wa jahri, kwa nini aliyeumba vitu na akaviweka kwenye ulimwengu asijue siri za viumbe wake na jahara zake? Anajua kila kitu kwenye viumbe wake. Wa huwa al-latifu al-khabir, yani walhalu annahu al-latifu bil ibad alladhi ya'lamu daqa'iqa al-umuri wa ghawamidha.
Allah ni latifu kwa viumbe wake, na latifu maana yake alladhi ni yule ambaye ya'lamu daqaiqal umuri, anajua vitu dika vidogo vidogo vyepesi vyepesi vya siri siri anavijua. Wewe unaweza ukaumwa maradhi hapo, kichwa kinauma, ukaenda kwenye CT scan, sijui MRI, wakasema hatuoni tatizo liko wapi, lakini kuumwa unaumwa. Sasa hiyo siri hiyo yeye anajua kilichosababisha wewe kukupa pain ni nini, anajua. Lakini madaktari wakati wengine wanaweza wakashindwa kugundua, na wewe mwenyewe ndo upo unahisi maumivu, lakini hujui naumwa kwa sababu gani, chanzo cha maumivu haya ni nini, hujui. Yeye anajua vitu nyeti vidogo vidogo kama hivyo kwa viumbe wake, vitu vinavyowasumbua, vinavyowadhuru, vinavyo maslahi kwao, vidogo vidogo vya siri, Allah anavijua muumba. Halafu huyo huyo alkhabiru alladhi la ya'zubu anhu amaluhu shay'un, la ya'zubu anhu ilmuhu shay. Alkhabiru maana yake hakuna chochote katika ulimwengu huu ambacho hakimo kwenye ufahamu wake, hakimo kwenye ilmu yake. Vitu vyote anavifahamu, juu chini, chini juu, nje ndani, ndani nje. Halafu huyu umkadirie, kuna mambo mengine hayasikii, mengine hayaoni, utakuwa wewe punguani. Wa athara fadlihi wa mtinanihi ala alibadi, Allah pia fadhila zake, athari yake na mmiminiko wa neema zake huwa anadhihirisha kwa waja wake. Alkhabiru, yeye anajua anavyomfanya mtu awe na afya, awe mzima, mishipa yake, mifupa yake, viungo vyake viwe active, vinafanya kazi. Yaani wewe mwenyewe kaa tuna starehe zako, halafu ukishamaliza, hebu tenga wakati ufikirie, hili jambo zuri nimeenjoy. Halafu umfikirie yule muumba alivyokuseti we mwanamme na ujana dume wako na mwanamke na ujana jike wake, vile anavyojisikia. Huoni pamefanywa taaluma kubwa kusetiwa hivyo vitu. We unasikia furaha, wakati mwingine unaitafuta furaha hata kwa maasia, huoni usikii, hata ukitishiwa kuna moto ukitumia vibaya hiyo huelewi. Sasa aliyekuumba ndo anajua kafanyaje, ndo akakuwekea restrictions of use. Nimekuwekea kitu hichi lakini kina mipaka ya matumizi, uheshimu. We unaenda katika kujiridhisha tu nafsi yako na matamanio yako. Aliyekuwekea hivyo vitu katumia taaluma kubwa, kafanya kazi kubwa, kakuwekea mipaka kwa faida yako mwenyewe, pia huelewi. Huyo ndo latifun khabiru, anajua mambo madogo madogo ambayo wewe huyajui, na yuko aware na mambo yote makubwa ambayo mengine wewe unayaona juu juu tu, ndani yake siri yake hujui. Huyo ndo Allah subhanahu wa ta'ala. Huwa alladhi, yeye Allah ndiye ambaye jaala lakumul arda dhalula, amejalia kwa ajili yenu ardhi imetiishwa, ardhi kwenu nyinyi iko dhalili, yani mnaitumikisha ardhi na inawatumikia. Huwa alladhi, yeye Allah ndiye ambaye jaala lakum, kajalia kwa ajili yenu al-ardha, hidha ardhi, dhalulan, kaifanya dhalili, kaitiisha kwenu, inatii munavyoituma. Yani maana yake Allahu jalla wa ala, Allah mwenye utukufu na cheo cha juu, jaala lakumul arda layyinatan sahlatal masalik, kaijalia ardhi hii mama yenu kuwa ni laini, halafu ni nyepesi, dhalili, inatii vile ambavyo mnaiendesha, mnavyoitumikia. Piga jembe linazama, unachimbua, unabirua, majani yalokuwa juu yanaenda chini, udongo unakuja juu. Unasema naburuga, nataka nilime mpunga.
Ardhi haikugomei, unaichimbua haigomi, unaweka mbegu inakusikiliza, inaotesha miti, mimea na vitu vingine. Allah kaijalia ardhi kwenu nyinyi iwatii, iwatumikie. Ni Allah ndo alofanya hayo. Sasa wewe utamwona labda mtaalamu wa kilimo alokuja kukupa ushauri, au utamsifu alotengeleza mbolea, usemea mbolea hii nzuri sana hii, mimi ndo nanunuaga mara nyingi. Unaisifu mbolea au unasifu mbegu hizi, hizi huendi mchomo hizi, ukipanda hizi unavuna sana. Lakini unasahau kwamba overall in charge ni Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye tunamweka mbali kabisa. Sasa anajitambulisha kwenu, huwa alladhi, yeye Allah ndiye ambaye jaala lakum, kajalia kwenu al-ardha dhalula, ardhi imedhalilika kwenu nyinyi. Allahu jalla waala, Allah mwenye utukufu na mwenye cheo cha juu, jaala lakum al-ardha layyinatan sahlatal maslak, kaijalia ardhi ni laini halafu ni nyepesi nyinyi kuifanyia matumizi mbalimbali, juu yake mnafanya vitu vingi. Famshu fi manakibiha, basi tembeeni kwenye pande zake zote. Pandeni juu kwenye milima, shukeni, endeni kaskazini, kusini, mashariki, magharibi. Tembeeni kwenye ardhi kwenye pande zake zote. Fasluku ayuha nnas, piteni enyi watu, fi jawanibiha, kwenye pande zake zote ardhi, wa atrafiha, na kwenye engo zake zote, ncha zake zote. Qala Ibnu Kathiri, na amesema Ibnu Kathiri, fasafiru haithu shi'tum, safirini juu ya ardhi mpendapo. Watu wanatembea juu ya ardhi, wanapita kwenye maji sometimes, wanapita kwenye ardhi za mawe, ardhi za mchanga, ardhi za kinongo, na hata masala ya uzalishaji wanazitumia ardhi zote, ardhi ya jiwe, ya mchanga, ya kinongo, jangwani. Watu wanaishi kwenye ardhi za jangwa. Ardhi ya jangwa huwa haioteshi mti wala mmea, lakini wanalima huko Mashariki ya Kati, watu wa majangwani, na ni wazalishaji wazuri wa mboga mboga kwenye masoko, kwa sababu Allah kaifanya ardhi iwe dhalili. Si angalau tuna vijipande pande vya ardhi. Huko wenzetu shida ardhi, lakini mtu eneo lake alilolipata kama mita 60 za mraba anajenga shelves kama duka, akawekaweka vipoti vya kuwekaweka miche. Kwa hiyo shamba lake mtu kaweka hapa rose, anawekaweka vijagi vijungujungu, akalima tungule, vitunguu, karoti na nini, na anavuna kweli kweli, anauza sana kwenye masupermarket. Kwa hiyo ni idhini ya Allah katoa, famshu fi manakibiha, itembeeni ardhi kwenye pande zake zote, mutafute manufaa yaliyowekwa ndani yake. Fasafiru haithu shi'tum min aqtariha, enyi watu safirini mpendavyo katika ardhi hii kwenye pande zake zote. Wataraddadu fi aqalimiha, narudieni visit zenu, ziara zenu kwenye aqalim, maeneo tofauti tofauti, iklim hii hii hii. Wa arjaiha, na kwenye pande zake zote. Lilmakasibi watijarati, tafuteni katika hii ardhi ya Allah uchumi, makasibi, uchumi, watijarati, na biashara. Itumieni ardhi kwa kupata mahitajio yenu ya maisha ya mpito ya duniani. Ni agizo la Allah, kakujalieni ardhi ni dhalili kwenu, itumieni. Alhamdulillah, tunaitumia ardhi. Wakulu min rizqihi, alafu kuleni riziki zinazozalishwa na hiyo ardhi. Tembeeni Mutafute manufaa yake kila upande, kila kona. Yaani zamani tulikuwa tunachimba mawe, tunachoma moto, tunapata chokaa, tunajengea. Mawe yenyewe ndo mtindo wa zamani wa majenzi, ndo tunajengea nyumba. Mji Mkongo yote zile nyumba za mawe. Mmefahamiana vizuri? Kwenye ardhi nyingine tunalima, nyingine inakuwa ni ardhi ya clay, tunatengenezea vyombo, mitungi ya kuwekea maji, vyungu, mikungu, vikango. Lakini siku hizi ndo kuna teknolojia, tunatengeneza kiteknolojia zaidi. Ni agizo la Allah, kasema ardhi kaidhalilisha Allah kwenu, itembeeni ardhi kwenye pande zake zote, famshu fi manakibiha, halafu limeni, mtafute fadhila za Allah, wakulu min rizqihi, kuleni riziki zinazozalishwa na ardhi. Lakini mjue hivyo vitu ni vya muda na ni vya lengo maalum, ni vya muda mfupi na kwa lengo maalum. Mwisho wa lengo, makusudio, wa ilaihi nushur. Mkiondoka hapa baada ya kutumia neema zote hizi, munakusanywa mbele ya Mola wenu aliyewaleta hapa. Ili msilisahau, zingatieni. Leo nipo, lakini sasa hivi halafu mimi ni mwenye kuondoka. Nikiondoka hapa, kuna siku kuna mkutano mkuu huko, na mimi ni muhusika, ni mjumbe, nitakuwepo. Ujiandae, usijisahau kupita kiasi, ukaona umeletwa hapa ustarehe, ufurahi, halafu hakuna jengine. Usisahau kuwa kuna jengine. Aya zote kwenye Qur'ani zinazungumza jambo hilo. Ukitajiwa neema, furaha, maisha, uchumi, halafu unakumbushwa na akhera. Usisahau hapa unaondoka wewe, kuna sehemu unaenda, lakini sehemu unayoenda hapa ni muhimu sana kufanya maandalizi na hiyo sehemu. Usisahau kujitayarisha na akhera. Huwa alladhi jaala lakumul arda dhalula, Allah ndiye aliyejalia kwenu ardhi iwe dhalili, munaituma na inawatumikia, munanufaika nayo sana. Famshu fi manakibiha, basi tembeeni katika hii ardhi kwenye sehemu zake zote. Wakulu min rizqihi, na kuleni riziki zake hii ardhi. Ardhi inawazalishia nyinyi riziki, kuleni riziki zake. Wa ilaihi nushur, lakini mkiondoka hapa kwake yeye mnarudi. Ilaihi inarudi kwenye dhamiri hiyo, huwa alladhi, Allah, ila Allahi nushur, kwa Allah siku moja nyote mnakusanywa, munaulizwa vipi mlitumia dakika zenu chache za duniani. Wakulu min rizqihi, yani wantafiu bima an'ama bihi jalla wa ala alaikum, tembeeni katika ardhi na muitumie, munufaike na zile neema ambazo Allah jalla wa ala amekuneemesheni nazo, min anwai lkasbi, katika namna mbalimbali za uchumi. Kwenye ardhi tunatoa madini ya aina mbalimbali. Kwenye ardhi tunatoa udongo ambao huwa tuna usarifu, tukatengeneza matofali, tukatengeneza chokaa, tukatengeneza simenti, tukatengeneza hichi na hichi. Kwenye ardhi tunatoa vitu vingi, maisha yetu yote ardhi inatuhudumia. Kwa hiyo almakasib wa tijarati, tembeeni katika ardhi kwa kuangalia mambo ya uchumi wenu na biashara. Jengine, wakulu min rizqihi, kuleni katika riziki za hiyo ardhi, riziki zinazozalishwa na ardhi. Wantafiu bima an'ama bihi jalla wa ala alaikum, jinufaisheni na vile ambavyo amewaneemesha kwavyo Allah jalla wa ala, min anwai lkasbi warizqi, aina mbalimbali za uchumi na riziki zake. Qala al-Ulusi, amesema mwanawachuoni Ulusi, kathiran ma yu'baru an wujuhi lintifai bil akli liannahu al-ahamu al-aamu. Manufaa katika ardhi ni mengi, ukiambiwa uyaorodheshe mengine hutoyaweza, hutopata kuyaorodhesha yote. Lakini anasema Ibn Kathir, anasema Ulusi, kathiran ma yu'baru an wujuhi lintifai, Mara nyingi tunaashiriwa, tunaainishiwa njia za manufaa yanayopatikanwa na ardhi, bil akli ni kula, kama hapo kasema wakulu min rizqi. Lakini kwenye ardhi hatupati kula peke yake, kuna mengi tunapata kwenye ardhi, lakini mara nyingi tunatajiwa kula, liannahu, kwa sababu kula alahamu wal aamu ni jambo muhimu zaidi katika maisha ya kiumbe hai na linawahusu viumbe hai wote. Ahamu ni muhimu zaidi, wal aamu na ndilo linalokuwa ni object, ni subject ya watu wote, wanategemea sana jambo hilo. Wa fil ayati, katika aya hii dalilun ala nadabi atasabbubi walkasbi, kuna dalili ambayo inatuhamasisha, tunahimizwa sisi tuwe tunafanya sababu. Mfanyaji ni yeye mwenyewe Allah, lakini tunahimizwa sisi tusababishe. Ndo kama vile umechukua jembe, umekwenda kuchimbua, ukatafuta musimu mzuri, mvua zinanyesha, ukaweka mbegu zako, ushafanya sababu. Kazi kubwa sana na ya muda mrefu huifanyi wewe, mpaka ukifika kuvuna umefanyiwa mengi kuliko uliofanya wewe. Kwa hiyo wewe umefanya sababu. Kwa hiyo haya maagizo ya aya ni kama sisi tunatakiwa tusababishe, tufanye sababu. Ile sababu inakuwa ni aina moja ya maombi. Kama umeomba, uliyemuomba sasa anakujibu kwa vitendo kwenye kile kijisababu ulichofanya. Umepanda mche wa mkarafuu, unauhudumia siku mbili tatu tu, alafu humwagilii maji wala nini, na mara nyingi wala haupaliliwi, uko porini tu. Siku za mavuno ndo unaenda kukata mikongwa share, kwa sababu unataka mali juu, ndiyo eh? Halafu unahangaika kidogo tu kuzichuma, kuchambua, ukazianika, ukaingia sokoni, ukachukua mkwanja, ukatumia. Wewe umefanya sababu ndogo ndogo, lakini yuko ambaye kwa kiwango kikubwa yeye ndo kakufadhili akakupa hivyo ambavyo umevipata, si kwa sababu ya ujuzi wako au uwezo wako au ujanja wako. Tunatakiwa tufanye sababu, na musabib ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala, ndiye anayezitunza zile sababu na akazifanyia kazi. Tunatakiwa mara zote tuwe tunamshukuru, tusimkufuru. Sisi ni viumbe tegemezi sana, kama vile ambavyo watoto wetu wadogo walivyo wategemezi, wanatutegemea. Kwa hiyo na sisi kwa Allah ni wategemezi sana, tunamtegemea ala kuli hali. Mwilini humo moyo unapiga, damu inasukumwa, inachafuka, inasafishwa. Hufanyi wewe hiyo kazi. Ustaarabu wako wote na kujivuna kwako, una afya nzuri, basi yuko anayekukipu wewe uwe na afya nzuri, lakini unamuignore, humjui. Sisi huwa tunafanya vijisababu vidogo vidogo, lakini mambo kwa kiwango kikubwa tunafanyiwa na mwenyewe mfanyaji wa yote. Wa huwa la yunafi tawakkul, huku kufanya sababu katika kutafuta mambo yako sio kwamba kunapingana na tawakkul, kumtegemea Allah. Hapana, sababu unafanya, lakini katika hiyo kufanya sababu pia ndo kuna kumtegemea Allah ndani yake. Faqad marra Umar radhiyallahu anhu, alipita Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu biqaumin, eneo ambalo kuna watu. Umar aliwakuta watu, faqala, akasema man antum, nyinyi ndo nani mliokaa hapa? Faqalu, wakasema wale watu, almutawakkilun, sisi unaotuona hapa, sisi tunaishi kwa kumtegemea Allah, riziki zetu zinakuja hapa hapa. Yani wewe ndo unaona kutawakal kwa Allah, madamu hai riziki zako zipo tu. Wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, kitu chochote kinachotembea kwa maana kihai duniani riziki zake zipo kwa Allah. Kwa hiyo wewe ukae nyumbani kwako tu unalala unaamka, Allah akuletee riziki zako. Ah, hiyo sio. Fanya sababu, hangaika, chakarika.
Kwenye kuchakarika kwako ndo Allah anakutilia. Umefahamiana eh? Anakupa, anakuwekea. Kama wanavyosema Waswahili, mguu wa kwenda Mtume kauombea. Yaani hata ile kutembea tu, leo sina kazi, nimehangaika, kibarua hamna, basi kutembea yako pia inakuwa ni sehemu ya sababu. Unaweza ukakutana na kitu ikawa ndo sababu ya kupata kitu fulani katika mahitaji yako ya kutwa. Kwa hiyo Umar kawakuta watu wamekaa sehemu, wapo wapo tu. Faqala, akasema, man antum, hanyie ndo nani? Faqalu, wakasema, almutawakkilun, sisi ni watu tunaoishi kwa kumtegemea Allah. Faqala Umar akasema, bal antum almutawakiluna. Mutawakkilun na mutawakil ni maneno tofauti. Mutawakil ni mtu anayejifanya mzigo, yeye yupo anaishi kwa jasho la watu wengine, kila siku yeye apewe tu. Kwa hiyo madamu yuko hapa anapiga adhkari, anasoma Qur'ani hatima tatu kwa kutwa, watu wakafanye kazi waje wamletee sadaka. Hasa na wewe kafanye basi, utoe sadaka sometimes, sio kila siku unapewa. Sasa jawabu hakuipenda Omar. Mana antum, wakajibu almutawakkilun, sisi ni watu tunaomtegemea Allah. Faqala, akasema, bal antumul mutawakiluna, nyinyi sio mnaotawakkal kwa Allah, nyinyi mutawakiluna ni watu mnaojifanya mizigo kwa watu. Innamal mutawakkil, hakika ya mtu anayetawakkal kwa Allah, rajulun alqa habbahu fi batni al-ardi, ni mtu anayechukua punje ya nafaka, mbegu, akachimbua ardhi akaifukia. Huyu ndo anatawakkal kwa Allah. Sio nyie mnakaa tu hapa kutwa kucha, mpo mpo tu, halafu msema mnatawakkal kwa Allah. Walmutawakkil ala rabbihi azza wa jalla, huyu anayekwenda akachimbua ardhi akapanda mbegu ndiye anayetegemea kwa Mola wake azza wa jalla. Rajulun alqa habbahu fi batni al-ardi, mtu katupa mbegu kwenye tumbo la ardhi akaifukia. Watawakkal ala rabbihi azza wa jalla, baada ya kufukia mbegu pale ndo akatawakkal kwa Mola wake azza wa jalla. Akipenda atamtilia pishi 100, pishi 700, pishi 1000 au asipate kitu. Lakini sio ukae tu alafu utegemee watumike watu wengine wawe wana mizigo huku, kampe na fulani, kampe na fulani. Hapana, Uislamu hautaki hayo. Wa ilaihi nushur, na kwake mnarudi. Imemalizia hivyo aya. Huwa alladhi ja'ala lakum al-ardha dhalula, Allah ndiye aliyejalia ardhi kwenu ni dhalili, inawatii kama mnavyoituma. Famshu fi manakibiha, basi tembeeni kwenye pande zake zote, kwenye kila hali ya ardhi nendeni mtafute fadhila za Allah. Wakulu min rizqihi, alafu kuleni riziki zinazozalishwa na ardhi. Wa ilaihi nushur, na kwake Allah siku moja mnakusanywa nyote. Shaondoka hapa, siku moja mnajikuta mmekusanywa mbele yake kwa hisabu na malipo. Wa ilaihi taala, na kwake yeye Allah mtukufu, almarji'u, ndiyo marejeo yenu, baada almauti walfanai, baada ya mauti na kuondoka kwenye maisha ya dunia hii. Kuna siku mtarudi kwa Allah. Mnarudi vipi? Lilhisabi waljazai, kwa ajili ya hisabu na malipo. Zile dakika zako ulizoishi hapa, vile viji miaka vyako 30, 40, 50 ulivyoishi juu ya ardhi hii, vinakwenda kupigiwa mahesabu, tathmini. Halafu masuala mengi utaulizwa, ulitumiaje huu muda wewe? Haya, lete ripoti, cha maana gani umekuja nacho leo katika maandalizi ya maisha yako ya milele? Kuna siku hiyo mtakwenda kukusanywa kwa ajili ya tathmini, hisabu na malipo. Kwa hiyo muda wa kuishi duniani tuutumie vizuri. Thumma tawaada taala, halafu Allah subhanahu wa taala akakamia kufara Makka, kawakamia makafiri wa Maka, almukadhibina lirusulillahi, ambao wanawakadhibisha mitume wa Allah.
Au almukadhibina lirasulillahi sallallahu alayhi wasallam, wale waliokuwa wanamkadhibisha mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Faqala, Allah akasema, aamintum man fi samai an yakhsifa bikumul arda, nyinyi mmesomewa taarifa za kuangamizwa wenzenu huko nyuma, walipelekewa mitume kama nyinyi mlivyoletewa mtume, wakawapinga mitume wao kama ambavyo na nyinyi mnampinga mtume mlioletewa, wakajibu kauli mbaya kama ambavyo na nyinyi mnamjibu mtume wenu kauli mbaya. Hasa nyie nani? Kwamba wenzenu wameangamizwa kwa kosa hili hili, nyie mbaki, nyie nani? Aamintum man fi samaa, mumejiaminisha sana na Allah ambaye milki yake mamlaka yake iko mbinguni. Aamintum, mumejiaminisha sana nyinyi, man fi samai, na maamuzi ya yule ambaye mamlaka yake iko juu. An yakhsifa bikumul arda, mmejiaminisha kwamba Allah mwenye mamlaka mbinguni hawezi kukudidimizeni kwenye ardhi. Na hili suala lishafanyika na mmesomewa. Karun kazamishwa kwenye ardhi kavu, haina tope, yeye na majumba yake na magodauni yake na mali zake kadidimizwa katika ardhi. Sasa nyinyi mmejiaminisha hawezi Mola wenu kukufanyieni hilo. Faidha hiya tamur, je, mkididimizwa katika ardhi, uko kwenye ardhi mtatembea? Mtapanda farasi wenu huko, ngamia wenu na nini? Mnamlazimisha Mola wenu awaadhibu. Mmejiaminishaje na Mola wenu mwenye mamlaka mbinguni kwamba hatoweza kuwazamisha kwenye ardhi? Na je, akiwafanyia hivyo, fa idha hiya tamur, mtatembea huko, mtakuwa na maisha baada ya kudidimizwa ardhini? Am amintum man fi samaa, au mmejiaminishaje na yule ambaye mamlaka yake iko mbinguni? An yursila alaikum hasiba, kwamba hawezi kukuteremshieni mvua ya mawe kama walivyofanyiwa kaumu Lut. Mmejiaminisha na Mola ambaye mamlaka yake iko mbinguni kuwa hawezi kukuteremshieni mvua ya mawe. Fasataalamuna kaifa nadhir, kama bado hamuelewi, fasataalamuna, muda si mrefu mtafahamu, kaifa nadhir, namna gani Allah hufanya baada ya kutoa indhari kama hivi. Munapewa maonyo, mkipuuza maonyo mtajua nini athari ya kupuuza maonyo, kwa sababu wenzenu walifanyiwa kama hivi, wamepembejewa, wamepelekewa mtume, wamepewa mawaidha, wamenasihiwa, hawakusikia, na nyinyi mnafanya yale yale. Sasa subirini yawafike yaliyowafika wenzenu. Haimkiniki kosa hili wamefanya wenzenu wakaangamizwa, alafu nyie muheshimiwe, muogopewe. Kutokana na muda wetu kuwa mrefu, aya hizi inshallah tutakuja kuondokea nazo kwenye darsa yetu inayofuata. Sina maelezo kidogo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Waqalu law kunna nasma'u au naqilu ma kunna fi ashabi sa'ir. Wanasema makafiri wa Kikureishi na wengineo duniani, maana haya ni maneno ya watu wote. Wale waliokufa makafiri hawakutekeleza dini watakuja kujutia tu maisha yao ya baadaye. Waqalu, watasema watu watakaoingizwa motoni baada ya kushakuulizwa, hakuja muonyaji, wakakiri kaja, tukamjibu utumbo. Watajijutia tu. Waqalu, watasema lau kunna nasma'u, kama tungelikuwa tunasikiliza kwa umakini yale tunayoambiwa, au naqilu, au tukayadigest, tukayatia akilini, tukaona faida yake, ma kunna fi ashabi sair, sisi tusingekuwa katika watu wa motoni. Sisi si wa kuadhibiwa kabisa, ni watu na dini yetu, akili tulikuwa nayo, mtume kaja, mawaidha tumeambiwa, lakini tukapuuza. Tungeliyatekeleza, sisi si wa kuwa watu wa motoni.
Faatarafu bidhambihim, kwa ujumla watakiri makosa yao, watajua walipokosea, lakini haisaidii kitu. Wakati wa kujua umeshapita. Ilikuwa kama ni wa kujirekebisha, ajirekebisha hapa hapa duniani. Faatarafu bidhambihim, wako motoni lakini watakiri makosa yao. Fasuhqan li ashabi sair, wawe mbali sana na ridhaa ya Allah watu ambao wanastahiki kuingizwa motoni, hawapati rehema ya Allah hata kidogo. Innal ladhina yakhshawna rabbahum bilghaib, hakika ya watu ambao wanamuogopa Mola wao kwa ghaib, kabla ya kuonana naye. Lahum maghfiratun wa ajrun kabir, wameandaliwa msamaha kwa yale wanaokosea wakajirekebisha, na ujira mkubwa kwa amali zao walizopatia zikakubalika mbele ya Allah. Wa asirru qawlakum aw ijharu bih, maneno yenu nong'oneni au yasemeni jahara, ni sawa sawa mbele ya Allah. Innahu alimun bidhati sudur, hakika Allah anayajua mpaka yaliyomo vifuani, nia na dhamira za watu anazijua. Ala ya'lamu man khalaqa, hivi aliyeumba awe hajui? Kaumba alafu asivijue alivyoviumba. Wa huwa al-latiful khabir, anajua vitu vya siri vidogo vidogo na anavijua vikubwa vinavyojiri kila siku. Wa huwa alladhi, na yeye Allah ndiye ambaye jaala lakumul arda dhalula, ameijalia kwenu ardhi kuwa dhalili. Famshu fi manakibiha, itembeeni kwenye pande zake zote. Wakulu min rizqihi, itumieni kutafuta riziki zake mule. Wa ilaihi nushur, na kwake Allah mnarudi. Siku moja mtakusanywa mbele yake. Tuweke kwenye aya ya 15 leo, 16 tutakuja kuondokea kwenye darsa ijayo biidhnillahi taala. Wallahu a'lamu, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Nina swali kidogo.
Bismillah.
Nimesoma hapo mbele kwamba Makuraishi walikuwa wanamuita baba wa hikma. Lakini tukasoma pia Mtume alimbadilisha jina akamuita baba wa wajinga.
Baba wa ujinga.
Baba wa ujinga. Kulikuwa na tukio lolote lililopelekea hili jambo litoke kutoka hikma kuja kwenye ujinga uliozidi?
Tukio ndo hili, hicho kisa.
Hichi kisa.
Yeye ndo kawashauri watu, ongeeni siri, mkipayuka Mungu wa Muhammad atasikia, alafu anamjulisha. Akimjulisha tunafeli kwenye mambo yetu mengi. Sasa huu si ujinga uliopitiliza huu? Yaani Mungu awe hajui siri ya kiumbe wake? Sasa anaitwa ni baba wa hikma, lakini huyu ni baba wa ujinga. Ule ujinga wote ndo baba yao huyu. Kamkadiria Mungu vibaya, kwamba labda sisi tukipanga mambo yetu silent, hata yule Mungu mwenyewe hayajui, kama yule mheshimiwa mmoja alivyosema hapa. Sasa tuna mbinu nyingi, na mara hii tumekuja na mbinu Mungu mwenyewe hajaishtukia hiyo. Kaishi siku tatu kafa. Haya. Na juu ya viungo hivyo saba ndo umevitegemea, ndo umesujudi. Lakini kuna agizo la Mtume katuambia tunapokwenda kwenye sijida tusijikunje kama anavyojikunja ngamia. Umemwona ngamia anavyokuwa akajipinda kwenda, kwa sababu miguu yake kwanza ina viungo vingi, anakunja kunja pa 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 paka anakuja tumbo linakaa chini. Sisi tumekatazwa kwenda kama anavyokwenda ngamia. Sasa hapa pia watu wanatofautiana ufahamu. Wengine wanasema ngamia yeye huanza kukunja miguu yake ya mbele, halafu ndo inafuata ya nyuma, halafu ndo akenda zake chini. Umenifahamiana eh? Sasa wasema maadam tumekatazwa kukunja kama anavyokunja ngamia, basi tusitangulize viganja halafu ndo ukapeta na miguu, utakuwa unajishabihisha na ule mwanguko wa ngamia. Kwa hiyo anasema madamu umesimama, kunja futi zako zipeleke chini, Itakuwa ushakwenda viungo vinne. Matumbo ya viganja ndo huko, maana umesimama. Matumbo ya vidole vya miguu yapo chini kwa sababu umesimama. Sasa upeleke na magoti, alafu ndo vinakuja viganja, alafu unamalizia na komo. Wanasema hivyo wengine. Wengine wanasema huwezi kupata support kutoka juu ukapiga na magoti moja kwa moja, lazima utangulize viganja, alafu ndo unashusha magoti, alafu sasa sijui tuseme utachagua ipi, lakini kitu kilichopelekea hapo watu kutofautiana ni hivyo. Mtume kasema msiende chini kama anavyoenda ngamia, na ngamia huanza miguu yake ya mbele kukunja, ina viungo vingi, ile mrefu ule kwenda juu, lakini anapandwa hata na mtoto wa miaka 4 mwenyewe anakuwa maridhia, anajikunja pa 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 pa, viungo vyake, bodi inakaa chini. Akishapanda mtu juu, ananyanyuka, anakunjua, anasimama wima, anatembea kwa madoido taratibu. Kwa hiyo watu ndo wanasema hivyo, unapokuwa umesimama basi anguka, magoti yafike chini, peleka mikono, alafu malizie na paji la uso. Lakini kama hiyo inakuwa ngumu, mradi wewe ukienda kwenye sijida, viungo hivyo saba ndio vile vya kusujudia. Na pia tumekatazwa mtu kusujudi dhiraa zake akaziweka chini kama mbwa au simba au paka, yani mikono hii yote ikawa imekaa chini, na wengine husujudi hivi hivi. Hii haitakiwi. Kinachotakiwa hivi viganja tu ndio viguse chini, na ili uipate hiyo mikono usiiweke mbele ya kichwa chako. Ukiweka mikono mbele ya kichwa, manake ndio itakuwa na dhiraa zote ziko hapo, lakini mikono iwe mkabala na mabega, hadhwa mankibai, hapa ndio utapata hiyo sijida vizuri. Hadithi zote pamoja na tofauti ya watu zinasema Mtume alionekanwa kaweka mikono yake miwili, mkono wa kulia uko juu ya mkono wa kushoto, juu ya kifua chake. Na kuna hadithi nyingine, na bahati nzuri mpokezi ni huyo huyo mmoja, Wail bin Hujuri. Yeye anasema kamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akiswali, kaweka mkono wake wa kulia juu ya mkono wa kushoto, yani hivi chini ya kifua chake. Sasa kuna kauli mbili, juu ya kifua au chini ya kifua. Sasa tena wanaweka shingoni, sijui hiyo hadithi wameipata wapi. Lakini pia kuna wengine wamemuona Mtume akiswali kaachia kabisa mikono yake, kama vile ibadhi unavyowaona, wote wana hadithi. Sasa ukiweka hapa, ukiweka hapa, ala kulli hali, tukisoma vitabu vyote vya fikihi, kuweka mikono hapa sio nguzo ya swala, si faradhi ya swala. Umenifahamu sana? Kwa hiyo ukiweka hapa, ukiweka hapa, ukiachia, si katika vitu vinavyoharibu sala, havina uzito wa kuwa ni nguzo ya swala au faradhi ya swala, isipokuwa kama alionekanwa Mtume akifanya hivyo tunaita ni sunna. Na mote hadithi zipo.
Kuna nyongeza mwalimu
Haya ni swali la nyongeza.
kuhusiana na kuongezea swala la huyu bwana
Takiwa ajiachie hivi, asiwe kajibanabana mikono yake ikagusa mbavu na tumbo likagusa mapaja wakati akisujudi. Sasa ile kunyoka vile, labda anakimbiza tumbo lisiguse mapaja.
Wembamba watu wana
Wengine wembamba hawana kitambi, lakini ndo hivyo, ndo ile kutia chumvi. Ukishapata jambo shatia na chumvi.
ndio
Kama anafanya zoezi la push up vile. Lakini usipitilize tena katika kufanya mambo. Kweli umeambiwa ujiachie achie, lakini si isiwe too much. Yani anakaribia urefu wake wote kuwa kanyooka wakati kasujudi.
karibu kama nyoka hivi.
Au kwa siku zote nyingine huwa anasikia huko kaburini? Jawabu, anasikia siku zote.
Kwa sababu mtu aliye hai baada ya kuumbwa ule mwili wake hupachikwa roho yake. Mwili wenye roho ndo huwa ni mwili wa kiumbe hai, kama hivi sasa hivi sisi tulivyo. Kufa, hivi vitu viwili vinakuwa separated, roho inakuwa kwake na mwili unakuwa kwake. Sasa roho haichakai wala haiozi, ipo siku zote, na roho ndo ina kumbukumbu zote zilizofanywa wakati imo ndani ya huu mwili. Kwa mfano, umelala usingizini usiku, uko na mkeo au uko na mumeo, alafu ukaota ndoto ya ajabu mbaya inatisha, ukapiga kelele, ukakukutika mpaka mwenzio ukakuamsha, unarudi pumzi mbili mbili, wakati mwingine na maumivu unayasikia kwa kilichokukuta usingizini, hasa pale ulienda wapi, umepigwa na nani na umelala kitandani. Kilichokushtua nini? Ni roho ndo huwa inatembea au inakutana na masaibu hayo. Na uthibitisho wa kwamba roho ipo na inasikia, Mtume katufundisha dua ukipita makaburini, hata yawe ya miaka 100 iliyopita, ile ukipita tu kwenye maeneo ya makaburi, basi uwaombee dua wale waliopo pale. Salamu alaikum ahla diyari antum salafuna wa nahnu insha Allahu bikum lahikun. Si maneno ya uchizi kwamba unasema na watu hawapo. Kwa hiyo anasikia maiti. Na kuna siku Saidina Ali alipita maeneo ya makaburini, alikuwa akafatana na watu wake. Wakati huo Saidina Ali ndo yuko kwenye madaraka, Amirul Mu'minin. Kwa hiyo kapita na watendaji wake, apita kwenye makaburi, akasimama kidogo, akasema assalamu alaikum dara qaumi mu'minin wa inna insha Allahu bikum lahiqun. Halafu akaongeza maneno Saidina Ali akasema, amwalukum qad qusimat wa azwajukum wa diyarukum qad sukinat wa azwajukum qad tazawwajna min ghairikum hadha khabaru ma indana fama khabaru min ma indakum. Katoa ile dua ya makaburini, halafu akasema maneno matatu, sentensi tatu. Kawaambia mali zenu zishagawiwa, wamerithi watu wengine. Kaburini kuna watu wengine mashefa, matajiri, ana maghorofa matano mangapi, halafu yote anaondoka anazikwa pale. Kaacha kwenye akaunti yake kuna dola 60,000 za Marekani au kuna dola milioni 3, kaziacha, hakuchukua na hawampelekei watu. Kwa hiyo kaambia amwalukum qad qusimat, mali zenu zishagawiwa, warithi washagawana. Wadiyarukum, na majumba yenu, qad sukinat, yashakaliwa na watu wengine. Wa azwajukum, na wake zenu, qad tazawwajna min ghairikum, wameshaolewa na waume wengine, wenzenu weshaoa, weshachukua vifaa huko. Hadha khabaru ma indana, hii ndo habari tulionayo sisi huku mjini. Fama khabaru ma indakum, nyinyi mna habari gani huko mliko wenzetu? Halafu akawageukia wenzake wale aliofatana nao walio hai, Saidina Ali akawaambia, lau arada Allahu an yujibuna au lau arada Allahu an yukallimuna, kama Allah angetaka hawa watu watujibu au waseme na sisi, laqalu, wallahi wangelisema inna khaira zadi taqwa, hakika ya masurufu bora mtu kuyaandaa kuchukua akhera ni ucha Mungu. Kwa hiyo ni kuonyesha wanasikia maiti.
Sio lazima siku ya kwanza, kwa sababu unaosikia sio ule mwili tena pale, ni roho wanasikia maiti, lakini hawawezi tena kuongea. Mahusiano na mawasiliano yao na watu wa duniani yamemalizika. Wallahu aalam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Waghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.